Tutapata taarifa fupi kuhusu mradi huu hapa.
Ya Moshi imetekeleza ujenzi wa barabara ya Rau KCMC yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami chini ya mradi wa uboreshaji wa miji kwa jumla ya gharama ya shilingi bilioni 1,103,504,500. Mradi huu ulianza tarehe 10 Mei 2019 ukakamilika tarehe 10 Disemba 2019. Barabara hii ni kiungo muhimu kwa wakazi wanaotoka Rombo, Same, Mwanga na baadhi ya wakazi wa wilaya ya Moshi kwa ajili ya kwenda kupata huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Barabara ya Rau KCMC inasaidia wananchi wa wilaya ya Moshi kusafirisha mazao yao kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta masoko. Barabara hii pia ni kiungo muhimu katika masuala ya elimu kutokana na uwepo wa vyuo vikuu na shule mbalimbali za sekondari na msingi. Kwa heshima na taadhima, tunaomba utuzindulie barabara ya Rau KCMC. Mtandao wote wa barabara za manispaa ni kilomita 394.5, barabara za lami kilomita 87.5.
Moshi oye! Magufuli oye! Hodi Kilimanjaro hapa. Moshi oye! Ndugu zangu wana Kilimanjaro na wananchi wa Moshi, kwanza awali ya yote ningependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niko katika ziara ya kikazi, lakini leo nashukuru msafara wangu nimefika hapa Moshi, na lengo kubwa ni kuja kuwasalimia wananchi wa Moshi, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Na binafsi nimefarijika sana kwa kunialika kwa ajili ya ufunguzi wa kipande hichi cha barabara. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo ofisi yangu imekuwa ikiisimamia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka 5 chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Ameelekeza wastani wa fedha shilingi trilioni 2.1 kwa ajili ya kuwekeza katika miundombinu. Fedha hizo zimegawanyika katika loti kadhaa. Kuna baadhi ya fedha zimeenda katika miji minane mikakati ambayo takriban shilingi bilioni 840 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya barabara. Ndio maana leo hii kwa majirani zetu wa Arusha, wale wa Tanga, wa Mbeya, Mtwara Mikindani, Ujiji, Dodoma, Mwanza pamoja na Ilemela wametengewa fedha hizo ambazo zinabadilisha maeneo yao. Lakini tulipata mradi mwingine wa wastani wa shilingi bilioni 600 ambao unagusa manispaa na halmashauri za miji 18. Katika mradi huo na ninyi manispaa ya Moshi ni miongoni mwa watu wanaonufaika katika mradi huo. Hongereni sana. Mradi huu kazi yake kubwa ni kwamba kuweka mtandao wa barabara za lami katika miji na kutengeneza mifereji ya kupitishia maji na hali kadhalika ufungaji wa taa za barabarani. Mradi huu umegusa katika manispaa zote na halmashauri za miji, na ndio maana miongoni mwa maeneo yaliyonufaika kama nilivyosema awali ni wale ninyi ndugu zangu wa Moshi, ambapo mimi naamini barabara za manispaa ya Moshi ndani ya kipindi hiki cha miaka 5 kuna kazi kubwa zimefanyika katika mtandao wa barabara. Naamini barabara hii kabla haijatengenezwa, wakazi wa kipande hichi walikuwa wakipata changamoto kubwa sana kutembea wakati mvua zikinyesha. Leo hii barabara hii imeshatengenezwa, lakini barabara hii imetengenezwa sambamba na barabara zingine ambao mtandao wake wa barabara ndio walisema mratibu wetu hapa zaidi ya kilomita 10 na ngapi? 19. Hii ni kazi kubwa imefanyika. Ndio maana nikaona ni vyema leo nije kuzindua hii barabara kabla sijaendelea na ratiba zingine za kazi. Kikubwa niwapongeze wana Moshi, nikupongeze mkuu wa wilaya ya Moshi. Umekuwa ukipambana kwa wilaya yako ya Moshi pamoja na wananchi wako, mkuu wa mkoa na timu ya mkoa wote nikupongeze rasi, lakini viongozi wote wa Moshi, kazi hii inafanyika vizuri. Na miongoni mwa watu waliopata bahati kubwa za kimaendeleo ni wana Moshi. Ni mafanikio makubwa ambayo tuna kila sababu kujivunia kama Watanzania ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Maana hapa nazungumza barabara hapa Moshi peke yake, lakini barabara hizi zimetapakaa kila maeneo unapokwenda. Watu wanaofahamu Arusha, Arusha ya mwaka 2015 sio Arusha leo hii. Lakini kazi hii imeenda kila maeneo. Lengo kubwa na azma ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Na ndio maana hata juzi juzi nimeona kwamba nchi yetu imeingia katika nchi yenye kipato cha kati. Sio jambo dogo, ni kwa ajili ya uwekezaji. Matarajio ilibidi tuingie mwaka 2025, lakini tumeingia mapema kabla 2025 haijafika. Ni kutokana na Watanzania Tumeungana kwa pamoja kusema maendeleo mbele kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Moshi na wana Kilimanjaro, tuna kila sababu kujivunia na harakati hizi za kimaendeleo tunazoenda nazo. Sambamba na hilo, kipindi hichi cha miaka 5, ukiachia mambo mengine mbalimbali, ni swala zima la uwekezaji katika sekta ya elimu. Hata hapa leo hii nikitoka hapa nitaenda katika sekondari yetu ya Ashira, ambayo mnakumbuka mwaka jana sekondari yetu ile iliwaka moto, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaelekeza fedha ziende pale kwa ajili ya kufanya ukarabati wa sekondari ile, na leo nitaenda kuiangalia hapa. Kwa hiyo katika ajenda nyingine ambayo kazi kubwa imefanyika ni kuimarisha miundombinu ya sekta ya elimu. Kumbukeni hapa Kilimanjaro, sekondari za Kilimanjaro huko nyuma zilikuwa na sifa kubwa, lakini katikati umaarufu wake hasa upande wa miundombinu iliharibika sana. Ndio maana Mheshimiwa Rais alipoingia katika utawala wake akasema, akaniagiza kubainisha sekondari zote takriban 79, na hivi sasa tumekamilisha ukarabati wa sekondari 73. Ni kazi kubwa sana. Ndio maana leo hii ukienda pale shule ya Moshi Tech ilivyokuwa mwanzo sio sasa hivi, miundombinu yake imebadilika. Ukienda kule Umbwe, shule iliyokuwa kipindi kile sio shule ya sasa, miundombinu imebadilika. Ukienda Ashira, karibuni maeneo yote nchi nzima, sekondari ambazo zilikuwa zimeharibika zote tumezirekebisha. Ni mafanikio makubwa. Hii ukiachia na ile programu ya kutoa shilingi bilioni 23.86 kila mwezi kwa ajili ya elimu bila malipo. Haya ni mafanikio makubwa sana. Nchi yetu ndugu zangu inasonga mbele, na tuna kila sababu kumwombea sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya endelee kupata afya njema, kuwatumikia Watanzania. Ukienda katika sekta ya miundombinu mbalimbali, kwa mfano hapa Moshi mnakumbuka tulipoteza kuiona treni ikipita maeneo yetu. Baada ya miaka mingi kazi ya ukarabati wa reli ilivyofanyika, leo hii wana Moshi kwa mara ya kwanza tunaiona kwamba treni inapita katika maeneo hii, na harakati zinaendelea kufanyika. Si muda mrefu treni itafika mpaka katika jiji la Arusha. Ni kazi kubwa imeendelea kufanyika. Tujiulize, kwa nini miaka yote hayakufanyika haya? Kwa nini miaka yote mambo haya hayakufanyika? Sio ukarabati wa kipande hiki peke yake. Jana nilikuwa Tanga, sasa treni inaingia mpaka Tanga, lakini ukarabati wa ile reli kongwe mpaka Mwanza, kila maeneo utakuta wakandarasi wanarekebisha kile kipande cha reli. Sio hicho, ujenzi wa reli mpya ya kisasa standard gauge zaidi ya shilingi trilioni 7.026, uwekezaji za fedha za walipa kodi wa Tanzania sio jambo dogo, ni kazi kubwa ambayo inafanya Tanzania yetu hii. Ukienda katika ile reli ya standard gauge, ukifika utakuta maajabu makubwa. Wenzetu wengine jirani zetu wamejenga standard gauge, lakini kwa kutumia fedha za mkopo. Sisi tumetengeneza standard gauge kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa. Leo hii kumbukeni kihistoria, nchi yetu ilikuwa inakumbwa na changamoto ya swala zima la mgao wa umeme. Ni kwa sababu toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 mpaka leo hii ninapozungumza, nchi yetu inazalisha umeme megawati 1560 peke yake. Ndio maana wakati mwingine kunakuwa na power shed, umeme hautoshelezi, viwanda vinaongezeka. Ndio maana Mheshimiwa Rais aliamua kufanya maamuzi magumu, maamuzi ya kiume, kuhakikisha ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyokuwa anafanya fikra kujenga mradi mkubwa wa umeme kipindi hicho. Leo hii serikali imeelekeza pesa za walipa kodi zaidi ya shilingi trilioni 6.5 kujenga mradi wa umeme, sio jambo dogo. Haya yote kwa ujumla wake yanaweza kukuza uchumi kwa kiwango kikubwa. Acha swala la umeme, uwekezaji katika mitambo mikubwa, nenda katika umeme katika jinsi gani wafikie wananchi wa kawaida. Mwaka 2015 Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na nishati ya umeme vilikuwa vijiji 2000. Na kumbukeni, tulinyimwa fedha na MCC baada ya uchaguzi ule, na kila mtu alisema kwamba umeme hauwezi kufika vijijini. Mheshimiwa Rais baada ya kukusanya mapato, mapato yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 800 mpaka 1.5 trillion. Sasa fedha hizo zimeweza kuhakikisha miradi mbalimbali mikubwa na midogo iweze kwenda nchini mwetu. Leo hii kwa mara ya kwanza vijiji vimetoka kutoka wastani wa vijiji 2000 mpaka sasa tumefika vijiji 8978. Sio jambo dogo.
Sio fedha za mjomba wala fedha za shangazi, ni fedha za walipa kodi wa Kitanzania. Zimeenda kutekeleza matatizo ya Watanzania. Hii ni kazi kubwa. Nimewazungumza wazee jana nilipofika pale Mwanga. Nchi yetu toka tunapata uhuru mpaka 2015 tulikuwa na vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji 115 pekee. Leo hii ndani ya miaka hii takriban vituo 443 vimekamilika, vinaweza kufanya huduma ya upasuaji. Ni outstanding performance. Hospitali za wilaya nchi hii toka tunapata uhuru tulikuwa na hospitali ya wilaya 77 peke yake. Ndani ya miaka miwili hospitali 98 mpya zinajengwa. Mkoa wa Kilimanjaro, Rombo walikuwa hawana hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya tunajenga Rombo. Siha ilikuwa chama cha maji, tunakamilisha pale ujenzi hospitali ya wilaya. Ndugu zangu, hizi ni kazi kubwa inaendelea kujenga. Hata hapo Moshi mjini, kituo cha afya Pasua, walikuwa kuna kituo cha afya, tumekikamilisha. Nenda huko Moshi vijijini, nenda kila mahali, unaona kazi kubwa inafanywa. Ni kazi ya uzalendo, sio kazi ya jambo lingine lolote. Hii kazi kubwa lazima tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais. Lakini ukiangalia sekta ya maji, inawezekana nyinyi watu wa Moshi hamjui shida ya maji. Kuna wenzenu wengine wiki nzima mtu hajaoga. Piga makofi tafadhali. Shida ya maji. Hata jirani zenu wa Mwanga hapa na Wasame maji shida. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametafuta mradi wa shilingi bilioni 241. Mradi unaogusa Korogwe, Same na Mwanga. Mradi mkubwa wa maji kuondoa tatizo la maji. Lakini kazi hiyo naomba niwaambie, operation ya miradi ya maji nchi nzima inaendelea. Arusha kwa mradi wa zaidi wa shilingi bilioni 520. Maji ya Arusha si muda mrefu idadi ya maji itakuwa ni kubwa kuliko idadi ya mahitaji ya watu. Ni kazi kubwa haijawahi kutokea. Na mazoezi hayo ndio ninazungumza ni nchi nzima kazi zinaendelea. Kuunganisha barabara hizi nilizozungumza, barabara za mijini, lakini barabara kuu zinazounganisha. Na hapa leo hii nikitoka hapa nitaenda Longido. Kuna kazi ya ujenzi unaunganisha kati maeneo haya, inapita Siha kwenda mpaka kule Longido. Ni kazi kubwa inayofanyika. Haya mambo yanataka ubabe katika swala zima la usimamizi, sio mambo lele mama. Katika haya tuna kila sababu kumuombea sana rais wetu. Hii ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wana Moshi, leo nimekuja kwanza kuwasalimia, lakini kubwa zaidi kuzindua barabara hii, lakini kubwa kuwapelekea salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika ameahidi kwamba yeye piga ua garagaza yuko na Watanzania kuwahudumia kwa nguvu zote. Nchi yetu ilikuwa inapata aibu kubwa mno. Kilimanjaro hapa ndiyo senta kubwa ya utalii. Kumbukeni zamani, ukienda uwanja wa Kia huwezi kuiona ndege ya Air Tanzania. Hali ilikuwa mbaya. Leo hii nchi kufanya uthubutu kwa fedha zake ndani, kununua ndege takriban 11 na 8 tayari zimeshafika nchini, sio jambo dogo. Leo ukienda Kia pale, kila siku lazima unaiona ndege ina alama ya twiga inashuka hapa. Watalii wanaongezeka. Kununua ndege 11 sio jambo dogo. Kutengeneza na kurekebisha viwanja vya ndege sio jambo dogo. Leo hii ukifika International Airport ya Dar es Salaam unashangaa. Siku ya uzinduzi wa uwanja ule, hata baadhi ya watalii wa mabalozi walikuwa wanashangaa uwanja ule. Uwanja wa kisasa. Lakini kazi ile haiko pale. Ukienda Mwanza uwanja unarekebishwa. Ukienda Tabora uwanja umeisha. Ukienda Katavi uwanja umeisha. Kila mahali kazi zinafanyika. Ukienda katika sekta ya bandari na sekta ya maji, ukiangalia bandari ya Dar es Salaam jinsi gani kazi kubwa inafanyika, mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuimarisha gati ya Dar es Salaam zile, kuhakikisha uchumi unakuwa. Ukienda Mwanza, ndugu zangu, ukitembea Mwanza, nenda kaangalia zile meli mpya zilizotengenezwa. Nenda kaangalia daraja lile la Busisi linalotengenezwa. Ni kazi kubwa, lazima nchi yetu tuendelee kuiombea. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kipande hichi, lakini kaona vyema tusalimiane, ndugu zangu wa Moshi. Moshi oye! Maendeleo oye! Na ndio maana hapa nikimuona mzee wangu Boisaka, ambao mwenyekiti wa chama ilani yake ananisikiliza ninavyosema. Huyu ndio ametukabidhi ilani tekelezwe. Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Baada ya salamu hizo za awali, sasa niko tayari kufanya ufunguzi wa kipande hiki cha barabara ambacho mimi naamini kitasaidia sana wakazi wa eneo hili, hata wale dada zangu wenye viatu vya mchuchumio vile sasa watapita vizuri. Maana mwanzo hapo ingekuwa angepita soli zinang'oka, sasa hakuna. Piga makofi tena kwa dada zangu.
Hata wale wengine wenye nywele za kufanya hivi, vumbi likita nywele zinachafuka. Sasa hapa mtu hachafuki mtu. Na mimi naamini hata vijana wenzangu tutakuwa tumeshapata barabara nzuri za kufanya mazoezi asubuhi na jioni. Mungu awabariki sana, tusonge mbele, tupambane kwa maendeleo. Asante sana kunisikiliza, niko tayari kufanya uzinduzi wa barabara hii.
Barabara ya Rau KCMC imezinduliwa na Mheshimiwa Selemani Said Jafo, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, tarehe 8 mwezi wa 7 2020. Makofi tafadhali.
Makofi jamani.
Neno la shukrani kwa mwenyekiti wa chama.
Chama cha Mapinduzi!
Kidumu.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri wa TAMISEMI, nikushukuru kwanza kwa mazungumzo ambayo umefanya leo hapa. Umetoa tafsiri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ufasaha na wananchi wamesikia. Wakimaliza kusikia, tusisahau kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kazi yangu kubwa kila nikipita naendelea kuwaomba wananchi watuunge mkono kwa juhudi hizi ambazo zimefanywa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hii kama ulivyosema ni kazi inayotokana na kodi za wananchi, lakini kwa usimamizi ndio maana tunaona haya tunayoyaona. Tofauti na hapo tusingeona. Na tumeona kwa sababu msimamizi ambaye tulimpa ridhaa ya kutawala nchi hii anasimamia makusanyo ya kodi barabara, na wateule wake ambao wamewapa nafasi ya kufanya kazi wanafanya kazi sawa sawa, na wewe ukiwa mmojawapo, tunakushukuru sana. Nawashukuru wananchi kwa kujitokeza, kwa kuthibitisha na kuona mambo haya yanayofanyika, lakini deni limebaki kwetu. Tunapokwenda mwezi wa 10, basi tusifanye tena mzaha kwenye jambo hilo. Tumpe Dr. John Pombe Magufuli kura za kutosha kwa miaka mingine 5 ijayo, na sina mashaka mkoa wa Kilimanjaro sasa hivi utafanya vizuri na tena vizuri sana. Tunapomwombea rais kura, maana yake tunaombea na wabunge ambao tutawaleta kwenu, tutaombea na madiwani ambao tutawaleta kwenu. Mwaunge mkono, mwape kura, mwadai maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!